Mimi nafuatilia sana mitandao ya kijamii, lakini interviews ambazo umekuwa ukizifanya na wakifanya na watu wengine. Niliona interview ambayo ulifanya na channel fulani, lakini pia nilikuwa na interview ambayo wenzako pia alifanya na mwenzake pia akaifanya. Mbosso namzungumzia, Beka Flavour, lakini pia na wewe. Nikaona kama kidesign ilianzia kwenye album ya Beka Flavour siku ambayo alikuwa ana release, alikuwa ni listening party album yake pale Serena Hotel tulikuwepo. Kidesign kama haukutokea. Lakini pia according to Beka Flavour anasema kuwa anahisi kilichofanya usitokee ni yeye kuchelewa kuposti ile cover yako kwenye Instagram account yake, ambayo pia anadhani labda ulihisi wewe yeye amekudharau na vitu kama hivyo. Niambie nini ambacho kilifanya haukusogea kwenye listening party album ya ndugu yako Beka Flavour?
Kwanza nilikuwa ninatamani sana kufika kwenye shughuli yake na nilipiga mahesabu kutokea kwenye shughuli yake kwa sababu shughuli yake ni shughuli yangu. Lakini kitu ambacho kilichotokea kwamba mimi pia nilikuwa na changamoto yangu ya utafutaji. So, ilikuwa imeingiliana na siku ambayo yeye pia alikuwa na shughuli yake. Lakini pia kingine, kwenye jambo la kupostiana, nalo pia huenda likawa ni sababu mojawapo pia ambayo ilikuwa nimechangia. Unajua unakuta ile wewe unajiposti, ulitegemea mwanao atakuposti kwa sababu ni shughuli ya mwanao, kwa hiyo atakuposti. Let me say mimi nakualika wewe, kama nisije kutangaza kwamba mwanangu naye atakuwepo, ina maana wewe umejitengenezea mazingira kwako mwenyewe, ina maana wewe umejialika kwenye shughuli yangu. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi niliposti nikiamini mwanangu ataposti kwa sababu ni jambo letu. Kwa hiyo nilivyoposti mwanangu akaacha kuposti, kwa maana mimi nimejialika kwenye jambo lake. Kwa hiyo kuna baadhi ya raia, yani wadau tu wakubwa zetu ambao tuzidi kwenye industry, wao ndio ambao waliweza kukaa na mimi pia kwambia Enock, hii kibiashara si sawa. Yani sawa ni family, nyinyi ni family, lakini sasa hivi kidogo mumetofautiana kinafasi. Yani sasa mmekuwa na matabaka kinafasi ambazo mlizopo mnazofanyia kazi. Kwa hiyo ukijiposti wewe mwenyewe inakuwa kibiashara it makes sense. Lakini mwanao atakuwa hakuposti yeye kwa sababu amekualika. Unaona watu wote, yani ndio maana watu wote aliowaalika ameweza kuwaposti hawajajiposti. Then na wewe pia, na wao pia ni washikaji zake pia. Kwa hiyo kama ulivyo wewe tu. Kwa hiyo na wewe pia anatakiwa kuposti, sio ujiposti, kwa sababu ukijiposti umejialika, hao wamealikwa. Si unaelewa? Kwa hiyo inapendeza au inafaa uitoe hiyo picha ambayo umeiposti kwenye Instagram yako. Itoe, yeye ataipandisha kule. Atakavyoipandisha ndivyo itakavyokuwa. Sasa hapo kibiashara imekaa vizuri na hata wewe pia unaweza kuwa una nguvu pia kwenye shughuli yake. Si unaelewa? Yaani imekaa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaweza nikaitafakari kwa nilitaka nisitoe. Kwa hiyo nikaichukua mimi kabla kuitoa nikawa nimeachieve, nimeituliza kwa niangalie vipi mchango utakuwaje. Lakini unaona mpaka ile siku za siku party imefika haijapostiwa, imekuja kupostiwa leo tena, inapostiwa leo kesho shughuli. Ina maana sasa hata kama mtu ulikuwa na mchongo wako basi unaweza kwenda kuangalia mchongo mwingine ya kufanya, kwa sababu nia na mazumuni sawa yule mwanao amekualika, lakini pia kuna vitu vingine kama mwanao pia anatakiwa vifanye kwako, kwa sababu tayari kibiashara mmeshakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo lazima mupigane mahesabu kwenye sehemu ambazo nyinyi pia mnazofanyia kazi. Let me say, kila mtu sasa hivi ana uongozi wake. Nikienda tofauti na uongozi wa mtu naweza kawa nimemkosea huyo mtu kwa sababu nimeenda tofauti na uongozi wake na vile anavyohitaji yeye. Si unaelewa? Ehe, kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa imetokea. Lakini sio kwa ubaya. Nilikaa chini mwisho siku nikamwombea dua, nikamwambia Mwenyezi Mungu Bwana mjalie Beka ile shule yake iende vizuri, watu wajae. Nitamani kuwepo, lakini sasa pia kazi imeingiliana hapa. Kwa hiyo mimi nilitoa kadi ya shughuli yake ya kwenda kwenye nini yake, ilikuwa ni usiku nimeletewa. Sasa usiku ambao mimi nililetewa ndio usiku ambao mimi nilikuwa nasafiri. Si unaelewa, nilikuwa nasafiri naenda kupiga mitikasi. Sasa nikawa sasa nashindwa nijigawe vipi kwa ule wakati. Nikasema nipige vitu viwili hapa, inawezekana kweli kwamba nitoke kwenda kupiga show, nitoke faster nirudi kwenye, nilikuwa na vitu viwili tofauti, naweza nikajichanganya kwa sababu inaanza mapema. Lakini huku jambo la show mara nyingi kwa wasanii kama ni klabu saa 7, saa 8. Kwa hiyo naweza, yani hapo naweza nika waste time. Niangalie kwamba huku naweza nikapata riziki vipi ili mradi familia yangu iishi, kwa sababu nikienda katika shule ya Beka sawa ni mwanangu, lakini naenda kushow love tu. Lakini huku je, familia yangu katika misingi gani? Sababu pia sikuwa nimeandaliwa misingi mizuri hata kutokea katika shughuli yake. Beka mwenyewe anajua mimi niko vipi. Si unaelewa? Kwa hiyo lazima ningekuwa na misingi mizuri kutoka home mpaka nafika pale kwenye tukio, kwa sababu yeye naenda kushow love hapa nyumbani. Lakini sasa unapojitoa tu mkuku bila kuwa na mipango maalum, unaonekana wewe tena vipi mshikaji wangu. Lakini haikuwa kwa ubaya.
Haikuwa kwa ubaya.
Mnaongea na Beka?
Ya, tunaongea sana. Yaani sisi ni familia, kwa hiyo hakuna kibaya. Isipokuwa tu kwenye upande tu wa biashara sometime lazima tunakuwa tunaangalia na jinsi gani tunaweza tuka benefit na hiyo biashara kwa wakati. Sio kwa ubaya. Ni sasa leo bwana mimi na jambo langu, nitamwambia mwanangu njoo. Mimi unajua hata kumlipa mtu au ndugu ambao niko naye, nikimwambia bwana njoo nitakulipa bwana kiasi fulani, njoo ufanye kitu fulani, atakuja kwa sababu sasa tumetofautiana kimatabaka ya ufanisi wa kazi. Kila mtu yuko eneo lake. Si unaelewa? Nikimchukua mtu tu kwa sababu ya mazoea, hiyo haiwi sawa. Lakini nikimchukua mtu bwana njoo tufanye kazi, kuna moja mbili tatu, kuna hiki na hiki hiki, hiyo iko sawa.
Hujamfollow lakini Beka kwenye Instagram.
Na mimi nimemfollow bwana.
Beka umemfollow?
Mimi nimemfollow kanifollow back. Sisi yani toka kitambo. Sasa kwani kuna ubaya gani ambao umetendeka mpaka kwani follow yana hamna issue.
Inaonekana Aslay ni mgumu sana kumpata, kufanya naye kazi na nini.
Kwanza tunautazama ukaribu ambao uliopo. Niko karibu na nani kwa sasa naweza nikafanya naye jambo? Sipo karibu sana na Aslay, nisiwe mwongo, kwa sababu ya kwanza umbali wa maeneo husika tunayoishi, lakini pia umbali pia wa teknolojia zetu, na maana simu, kwa sababu ndio kitu ambacho kinamweka mtu karibu. Na yeye sio mzuri sana kwenye simu, kwenye kupokea simu au kuwa karibu na simu. Kwa hiyo hapo hatushutumiani. Kwa hiyo tunaona kwamba nikihitaji labda kufanya naye jambo, nitamtafuta meneja yake, bwana tufanye kitu bwana na mtu fulani. Hivyo itakavyokuwa.
Ina maana kuwa hata Enock Bella ule ushikaji ambao tunaojua walikuwa nao kwenye bendi, ukaribu ambao mlikuwa nao kama familia, sasa hivi haupo. Ina maana hata kumcheki inabidi umcheki kwanza meneja ndio mpate Aslay.
Kwanza sasa hivi hata sijui yuko nchi gani. Kwa hiyo sisi tunatazama tunapoonana au ninapokuwa nahitaji kuzungumza na mtu tunaonana. Yaani nikihitaji kuzungumza naye kwa wakati husika, tutamtafuta, tutakaa chini, tutaongea, sio tena kwa simu. Yaani kuonana huwa tunaonana tunapohitajiana kuonana, tunaonana na tunazungumza. Lakini kama mtu yuko mbali, uongo zambi, huwezi kuonana na mtu kama yuko mbali. Ya haya mawasiliano yetu tunaweza kutengeneza mawasiliano, yani tunaweza kutengeneza ukaribu baina mtu na mtu. Sio kwa ubaya. Ndio maana nimekuambia saizi kidogo tumegawanyika kwenye nafasi zetu za kazi. Kila mtu ana sehemu yake ambao nao pia wanamtegemea yeye au yani atengeneze ugali kwao. Si unaelewa? Kwa sasa utawezaje kumng'ang'ania mtu tukiamini bwana mwanangu tumetoka huko tumeskuli wote toka O level mpaka tumemaliza, yani tuko wote, kwa mwanangu nategemea pindi lake. Ah, huo ni uongo. Wewe tazama njia gani utakayofanya. Wewe mwanangu, da mimi mtihani naona kama utakuwa vipi, nije basi unisaidie hata maswali mawili matatu au ni support maswali mawili. Hiko ndio kitu ambacho tunakitazama.
Wambea wananiambia Aslay hajamfollow Enock Bella.
Sijui. Is up to au na is up to yeye. Mimi mwingine sitazami.
Hata hujamfollow pia lakini.
Mimi nimemfollow. Mimi nimemfollow, sikuwahi kumunfollow ndugu yangu aina yoyote ambaye nifanya naye kazi kwenye industry. Kwa kama kuna mtu kama ameni unfollow, hiyo ni juu yake. Hatuwezi wote tukawa wabaya ndugu yangu. Hatuwezi wote tukawa wabaya.
Unadhani Watanzania wanataka nini kutoka Mbosso, Aslay?
Wanachokihitaji ushirikiano mmoja wetu wa kazi. Watanzania bado wanategemea hilo kuliona kwamba wana imani kwamba ipo siku wanaweza kusikia kazi moja ambayo imeshirikiana na wasanii wote walikuwa wanaunda timu ya Moto Band. Ni hilo ndio ambalo wengi wanasubiria. Na pia wanasubiria hivyo wakiamini kwamba ipo siku huenda ikawa, kwa sababu wao pia hawajui mpaka leo chanzo na sababu mpaka ya Moto Band kuwa kila mtu kimpango wake kilianzishwa au kilisababishwa na nini. Kwa hiyo bado wana imani kwamba ukaribu wao upo, lakini unasababishwa na watu kutengeneza tofauti za hawa watu. Bado wana hiyo hali. Kwa hiyo wanachotamani kuona ule ukaribu mmoja, watu wanapiga story, wanashikamana, wanapiga story, mambo mengine yanaendelea. Au Watanzania wanatamani hivyo. Lakini mimi ni watoe shaka Watanzania, ipo siku watakuja kukaa sawa na kila jambo litaenda sawa. Vitu vyote wanavyofikiria kwa njia tofauti tutawaweka sawa na mambo yataenda vizuri tu kama kawaida.
Ulisha kuimagine siku kuwa ya Moto Bendi itarudi, tutafanya kazi kama zamani na vitu kama hivyo?
Kuna wakati nilikuwa na imagine, lakini kulingana na sasa hivi watu wengi washaonja utamu wa shilingi. Unajua shilingi ya wengi na shilingi ya peke yako. Shilingi ya peke yako ni tamu kuliko ya wengi, sababu yako unaweza kuitengeneza mipango peke yako, lakini ya wengi utashangaa kwenye 5,000 inagawanyika, wewe mpe buku, mpe buku, mpe buku, mpe buku, baki jelo. Jelo ya nani sasa? Watu angalie basi, wewe huwezi kuchukua jelo.
Da, unafikiria jelo wenyewe tena rafiki yangu. Na hiyo tena jelo wenyewe mchanganyie mtu fulani mpe. Lakini ukiwa peke yako kwa 5,000 unajua umekamata peke yako 5,000 yako haina noma, da nashukuru sana. Si unaelewa? Kwa hiyo watu wameshaonja utamu wa shilingi. Kwa hiyo sasa inakuja hapo kwamba nani na nani watakuwa ni chanzo cha kuweza kutengeneza huu umoja. Lakini kwa sasa pia kuna watu washasaini mikataba na kampuni zao ambazo wanazofanyia kazi. Kwa hiyo tena ukimtoa mtu useme muandae tena kumtoa umrudishe tena aweze kutengeneza hivi, ina maana mpaka labda miaka labda hiyo contract iishe. Je, hata kama contract ikiisha, kuna nini itakalofanyika? Nani mwekezaji kuhakikisha ile jambo linaenda kuwa kama mwanzo? Hiyo ndio changamoto.
Honestly mimi naona wawekezaji wapo kwa sababu kuna watu hadi leo wanapenda combination yenu, ule ukaribu wenu, wakisikia The Base, wakimsikia
Hatujaona sasa. Unajua hata kama wangekuwa wamejitokeza hata hao watu toka awali, hata Yamoto na imani mpaka leo ingekuwepo. Sababu unajua kikubwa, nguvu ya wengi huwa inasaidia sana. Nguvu ya wengi haimaanishi labda aliyetutengeneza mpaka kutufikisha hapa labda hakusana tu kubwa tu mpaka leo hii kila mtu anamtambua Enock. So wangetokea wengine huenda ingeweza kusaidia sana, kwa sababu wengine nao pia kila mtu anakuwa na nguvu yake na power yake, ambao watu wakishirikiana ule umoja unaweza ukazaa nchi. Ushirikiano unaweza ukazaa kitu kizuri. Lakini anyway, na labda kwa siku za usoni nisiongee kwamba nikajimaliza kwamba mimi sijui, mimi siwezi kuona.
Beka alidondosha albamu yake, Mbosso pia, Enock Bella tutegemee album EP hivi karibuni.
Natamani niseme sasa, lakini nitarelease EP, na kwa sababu hiyo EP yangu ipo tayari, na EP yangu itakuwa na kazi 7 tu ndani yake, na EP yangu hiyo ni tamu sana kwenye usikilizaji mpaka kwenye kutazama jinsi itakavyokuwa kwenye video, kwa sababu wengi wao wananifahamu kwenye stori zangu jinsi ninavyoelezea. Yaani stori zangu huwa zinakuwa zina uhalisia, na stori zangu watu wengi huwa wanazipenda kwa sababu ya nauelezea uhalisia wa mtu fulani. Kwa hiyo kila mtu inakuwa inamgusa yeye kwamba bwana umenigusa mimi kwenye jambo langu. Kwa hiyo na imani wengi watapendezwa kwenye albamu yangu, kwenye ngoma zangu, na pia wale watu ambao pia nimewashirikisha kwenye hiyo EP yangu, wengi watakuwa wamependezwa nao kwa sababu nimetazama watu wanapenda nini. Bado kuna picha nyingine za Yamoto pia ziko ndani. Kwa hiyo hapa katikati kutakuwa pia kuna project moja ambayo na imani itakuwa surprise kwa mashabiki wengi ambao walikuwa wanasupport Yamoto, walikuwa wanamsupport Enock na wasanii wote walikuwa wanaunda Yamoto. Kuna surprise yao baada ya hii track ya Washa, kuna jambo nakuja nalo hapa. Na imani watu wengi watakuwa wameweza, yaani wengi wanajua watakuwa kwenye sitofahamu kwamba kuna nini, kwa nini Enock aliwaza hivi. Na imani humo pia kuna jambo jipya nitakuwa nimelifanya. Kuna jambo jipya nitalifanya na nitalikuza kwenye hiyo ngoma pia. Yaani kwenye hiyo ngoma kuna jambo lingine watu watakuja kushangazwa kwamba Enock. Kwa hiyo nitaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja humo ndani.
Okay. Naomba nikwambie mimi ni mtu ambaye naisubiria kwa hamu sana, lakini pia moja ya kitu ambacho natamani kukijua kabla sijakupa nafasi ongea na mashabiki zako ni msanii gani au mmoja au wawili tu ambao wapo kwenye EP.
Msanii ambaye kwenye EP wa kwanza kuna Vivian ya kutoka Nairobi, Kenya, wawili, lakini mwingine Mtanzania, licha ndugu zangu pia kuna Baraka the Prince kwenye EP yangu pia. Hao ni wasanii wawili ambao nimekutajia. Ukitaka wengine kwa wengi, kwa sababu mule na imani niko mimi peke yangu, yaani ngoma ambayo nimeimba mwenyewe kwa moja si mbili, lakini zote hizo ni collaboration. Kwa hiyo unaweza kujiuliza kwamba watu wengine ni akina nani ambao wamefanya mambo.
Vivian, Baraka the Prince ni wasanii wakali. Mimi naamini hata EP itakuwa ya moto sana. Ukiwa pale The Base tukasikia sauti ya Vivi, tukamsikia Baraka, basi unyama unakuwa mwingi sana. Nafasi ni yako, una lipi la kuambia mashabiki zako? Tumesema tunaachia EP, hatujajua tarehe ni lini, tukae mkao gani, tusubiri wapi na wapi.
Mashabiki zangu na watazamaji wote mnaotazama Carrymastory TV, iko hivi, wakati wa EP yangu bado nitaweza kutangaza kwamba release ya EP yangu ni tarehe fulani, siku fulani, muda fulani ndio itakao kuwa released. Lakini kwa sasa hivi bado tunaitengenezea mipango mizuri. Lakini pia mimi ni washukuru sana Carrymastory TV kwa kuweza kumtafuta Enock, kuweza kupiga story mbili tatu kwa mashabiki zangu waweze kujua kinachoendelea. Lakini pia kingine, nawaomba nyinyi muda wenu, naomba nyinyi saa yenu ya kwenda kutazama kazi za Enock kwenye YouTube channel yake Enock Bella.
Fika kwenye akaunti yangu ya Instagram ENOCKBELLA Official. Fika pale, nenda kwenye bio yangu ya Instagram, click pale kwenye ile link iliyoweka pale, itakusafirisha pale kwenye YouTube channel yangu. Nenda pale kwenye, ukifika kwenye akaunti yangu, nenda ka subscribe, nenda pale ka comment, nenda ka share, nenda ka like pale kila kitu ambacho unachokiona. Na wewe utaenda kuwa mtu wa kwanza kwa kila kinachoingia ndani, kwa sababu umesubscribe account yangu, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza kitu changu kufikia kabla ya mtu mwingine yeyote. Lakini pia support ngoma yangu ya Washa, nimerelease bwana hivi karibuni. Najua wewe ni mpenzi wa kazi zangu, endelea kusupport kazi zangu. Nimerelease pia kazi ya Demobe, niko mimi na Shewai, lakini pia nimerelease kazi ya Ndoa, niko mimi na Tamimu. Support yako ndo tajiri wangu. Unapotia nguvu kwenye kusupport kazi zangu, basi mimi napata nguvu pia kuendelea kutoa kazi nzuri. Mimi niwashukuru sana na niwaombee dua sana kwa Mungu afungulie baraka na riziki, maisha yaendelee, ili pia muwe mnapata bando za kwenda kutembelea akaunti zangu. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie mshabiki yangu. Zawadi yangu moja nyingine ambayo mimi nahitaji wewe uifanye na mimi nitakupatia hiyo zawadi. Kwenye Instagram kuna akaunti ya Nezi, inaitwa Nezi Love account. Nezi Love yenye N E Z Z Y afu kuna underscore pale. Umeona? Sasa hivi inaitwa Oi, sasa hivi inaitwa Official Nezi Love. Mwanzo ilikuwa inaitwa Nezi Love, sasa hivi inaitwa Official Nezi Love. Nenda pale, nenda kwenye ile account, nenda kaifollow. Yaani follow, usitazame eti kwamba mimi namjua au simjui au continue jua sijui. Nenda kaifollow ile. Nina bonge moja la surprise kwa ajili yako kwenye ile account. Nenda kaifollow account ya Official Nezi Love, nina jambo na wewe. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu, ni Kitozi mtu mbaya. Asante sana, karibu tena tena na tena mwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.